Jina lako nani na ulikuwa na tatizo gani?
Mimi naitwa John Banyenza, nimetokea Bukoba. Hii ni ibada yangu ya 7.
Ndio. Oh.
Leo ibada ya leo imenizungumzia mimi tu peke yake. Tangu naanza kuomba yote uliyoota yamenigusa mimi. Mimi na familia na mji mkubwa, nilikuwa na pesa nyingi na gari zaidi ya 17. Sasa hivi sina hata gari hata moja. Nimebaki na nyumba, nimebaki tu na viwanja. Mke wangu amenikimbia, tumegombana huko nyumbani, majirani walichinja mbuzi, wakaitana, wakaita maadui zangu, wakafanya maombi yao, wakaniwekea madude ya ajabu. Na mimi sikuenda kwa Mungu, na mimi nikaenda kwa waganga. Nimeenda kwa waganga, nimepewa dawa. Sasa leo unapoongea kuhusu dawa, nataka kuhakikishia leo nabii, mimi leo nataka kuzitupa hizo dawa. Leo nataka nimpokee Yesu. Uniombee maisha yangu yawe mazuri.
Glory to God. Glory to God. This man is confessing he's coming from Bukoba, and he says this is his seventh service that he attends here. He was a very rich man, and when man of God was talking today, he felt like the entire service was speaking to him because he was very rich, but then because he was going to the witch doctors, his family left him, his wife left him, and of course the people, the agents from the devil, they gathered and they slaughtered goats and they did horrible things to him. Instead of him going to God, he testified that he went to the witch doctors. But today he wants to go home and throw away everything and come to Jesus in full. Glory to God.
Una kitu gani ambacho umekuja nacho?
What do you have that you came here with?
Hiyo dawa ambayo nilipewa kwa ajili ya maadui zangu kule nyumbani, sio ya kumzuru mtu, ni kwa ajili ya maadui tu kule nyumbani ambao wamenizunguka, wengine nimewauzia viwanja mimi, sasa wamenigeuka na kufanya vikao kila siku kuhakikisha familia yangu tunatengana.
He was given some sort of a charm.
Mke wangu tumetengana, amekimbia. Hiyo dawa ilikuwa kwa ajili ya kunikinga mimi.
Inua juu.
You can see that he's showing he was given this type of medicine, but it's actually a charm because he has to walk with it everywhere he goes to protect him, to protect him from his enemies.
Naona hiyo irizi.
You see that charm?
Hii ni mlango wa adui kuja kukuharibia vitu vyako, sio kukulinda.
This is the door of the enemy to come and destroy you, not to protect you.
Na wanajua wakikupa alama yao hii,
And they know when they give you that sign, their sign.
hata kama ulikuwa umjui Mungu, Mungu atashindwa kukusaidia.
Even when you didn't know God, God will not be able to help you.
Juzi umesimama hapa ukanipiga kifua, ukarudi mara tatu, nataka kuanguka nashindwa. Kwa hiyo nikasema leo lazima nije nitubu kwa Mungu ili nirudi kwake.
He decided to come here because the man of God was praying for him on Sunday. He touched him several times. He wanted to fall, but he couldn't. But today he decided he comes here to be saved and receive the Lord Jesus Christ in full.
Tupia hapa.
Throw it over on the altar.
Una kitu kingine?
Do you have anything else?
Mke wako yuko wapi?
Where's your wife?
Mke wangu alimtia kichaa, mke wangu na kila leo aniheshimu, kila siku aniheshimu, tukilala kitandani usiku, asubuhi tukiamka ni ugomvi, kila siku ni ugomvi. Akaiba kila kitu ndani, nikamkamata nikampeleka polisi ili tuangalie kama atapata suluhu. Amekuja hapa nimemtumia nauli 100,000 akanifuata. Kukaa hapa hakukata siku 4. Ndugu zake wanampigia simu, ondoka kwa huyo mwanaume, ondoka kwa huyo mwanaume. Basi nikaamua tu muache tu aende zake, lakini nimeacha mji mkubwa na nyumba yangu nauza kule nyumbani, nimeshatangaza milioni 70 na eka 2 kule na zenyewe naziuza ziko mjini, ili nisikae tena huko Bukoba, kwa maana watu wa Bukoba naona kama ni watu ambao ni wabaya sana, hawataki maendeleo yangu.
He is confessing. After the confession, he called his wife. He sent for fare for his wife to come here. But there is so much quarrels and division. She was here for just a couple of days, and the family said, leave that man and come back home. So the woman left the man. But he's here, he's saying he has properties in Bukoba. He wants to sell his properties and leave Bukoba and move away because he feels like they're tormenting him. They're not good people.
Unampenda mke wako?
Do you love your wife?
Mke wangu nampenda, na hiyo nyumba yangu ilikuwa ni kanisa, nilikuwa nimewakodisha watu wa kanisa. Baadaye ikawa wakajenga kwao. Nilipojenga kwao nikafanya baa, siuzi, hela zangu zote zinaishia humu. Yaani kila kitu changu, kila kitu kinafeli. Mimi nilikuwa nimekaa hapa Arusha zaidi ya miaka 20, watoto na watoto mimi ambao wako Moshi wanafanya kazi zao, na mwingine naye yuko Dodoma, naye nimewasomesha wote, nimewasomesha masomo ya Cambridge.
Sawa. Sawa.
Lakini wote wana magari sasa hivi, mimi sina kitu. Yaani nahangaika. Juzi
Wewe si una hirizi?
nimeongoza Watu wametoka hapa kanisani wakanipa 1000 hapo mbele.
Wakakupa 1000.
Wakanipa 1000, nilikuwa sina nyanya hapa, nilikuwa na 500 ndio nikatoa sadaka. Alafu nilipowaongoza njia wakanipa 1000.
Oh.
Ndio nikaweza kununua nyanya. Na hapa nipo naumia sana.
Usilie rafiki, usilie. Usilie, usilie, usilie.
Don't cry. Don't cry.
Nisikilize.
Listen to me.
Adui ndio anavyoharibugi miji ya watu.
The enemy, that's how he destroys people's homes.
Wakati nilipokuwa naeleza nikasema kuna nyoka anayefuatilia familia. Wangapi wanakumbuka?
When I was speaking, I said there's a snake following families. How many do you remember?
Adui alipata nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi.
The Bible says, do not give the enemy a chance.
Ndio maana
That's why.
akaharibu familia yako na ndoa yako
That's why he destroyed your family and your marriage and your wealth.
na mali zako. Lakini baada ya kutupa hii hirizi
After throwing this charm,
na umekubali kukaa mbele za Mungu, nitakuombea tena.
and you have agreed to come before God, I will pray for you again after prayers.
Baada ya kukuombea, hata kama tumeongoza sala ya toba, ukiongozwa sala ya toba huku na hirizi itakusaidia nini?
Even if we call Jesus, if you see,
Mamangu mchawi. Anamuita mamangu mchawi kila siku, anasema mamangu ni mchawi na mamangu hana uchawi wowote. Na amini mamangu hana uchawi.
Ukishachanganywa na adui, ukishachanganywa na adui, wale wazuri ndio watakuwa wabaya, wabaya ndio watakuwa wazuri.
when the enemy confuses you, the good people will be bad and the bad will be good.
Umeelewa?
Do you understand?
Paulo anaandika anasema,
Paul wrote and said,
lile ambalo napenda kulifanya
the things that you like to do,
ambalo ni mapenzi ya Mungu silifanyi.
that is the will of God, don't do it.
Lile ambalo sipaswi kulifanya ambalo ni baya nakuta nalifanya.
The things that I'm not supposed to be doing, which is not the will of God, I end up doing it.
Afunguliwe.
Should he be set free?
Naamini unaelewa kile Mungu alichosema kwamba ataleta matajiri wengi waliofilisika na atakuja kuwainua upya mahali hapa.
I believe you understand what God has said long time, that he will bring the people who are very wealthy and now they have become poor completely, and God will restore them.
My friend, usione aibu.
Rafiki yangu, don't be shy.
Unaelewa?
Do you understand?
Kusema usiwe na aibu, njoo tu mbele ya madhabahu useme ulichonacho, ndio maana nimekuja.
Hii umemwaibisha shetani na sio wewe.
This, you have shamed the devil and not you. Glory to God.
Naitwa nani?
Naitwa Jovin Banyenza.
What's your name?
Watu wa Bukoba ni wazuri.
People from Bukoba are very nice.
Sawa?
Amen.
Ila adui ndio anaharibu watu.
It's just the enemy that destroy people.
Kwa hiyo sichukie watu wa Bukoba.
Don't hate the people from Bukoba.
Na ni baadhi ya watu wachache ambao wameingia kwenye ushirikina ndio waliosababisha wewe kuharibikiwa.
Hapana nabii, mimi nawachukia sababu na leseni ya madini, malori yote hawataki kukata risiti kwangu na uwezo wa kupata hata 100,000 kwa siku, lakini wote hawataki kukata risiti.
And it's just a few people that went to witch doctors.
Walikaa cabinet wakanitenga kabisa. Kwa hiyo sina kazi, sina chochote kile.
Ukishafungwa my friend, hata kama ulikuwa na haki ya kupitishiwa vitu vyako, ile roho inazuia.
Once you're bound, my friend,
Unakuja ujikuta hata wanadamu wale wanakuwa na ugumu fulani mioyoni mwao, hata hawajui ni kwa sababu gani juu yako.
the man of God is trying to explain to him, once you are bound,
Eh?
Mke wangu mbona hataki kwenda kuja kanisani, namwambia twende kanisani anakataa.
Kama amefungwa,
Sasa tufanyeje? Mimi nampenda mke wangu.
unafunguliwa sasa hivi na mke wako atarudi.
you will be set free and your wife will come back.
Tamleta hapa.
Unanielewa?
Tashukuru.
Kuna watu wako hapa ambao wake zao walikuwa wamefungwa na waume zao wamefungwa, lakini leo wanamtumikia Mungu hapa. Kwa hiyo Mungu
There are people here that their husband and wife were bound, but they are here serving God today.
kuanzia sasa hivi wewe hutashikwa na shetani tena.
From this moment, the devil will not touch you ever again.
Na utaona watu watakukumbuka.
And you will see people will remember you.
Na wale waliofanya haya
And the people who did that,
kwa kuwa wamejisalimisha kwa Kristo, utaona moja baada ya mwingine wanaharibikiwa, moja baada ya mwingine wanaharibikiwa.
because you have surrendered to Jesus Christ, you'll see one after the other being destroyed. One after the other being destroyed.
Baba, naomba rehema.
Father, I pray for mercy.
Nasema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
Everyone who comes to you, you will never forsake them.
Ndugu huyu amekuja kwako
This man has come to you, and he has surrendered to you,
na amejisalimisha kwako na amezikataa kazi za shetani.
and he has refused the job of the devil.
Naomba sasa mrehemu.
I pray for mercy.
Mtakase kwa damu yako.
Purify him with your precious blood.
Sema Bwana Yesu, naungama mbele za uso wako.
Say, Lord Jesus, I confess you on your face.
Naomba unirehemu.
I pray for mercy.
Sitarudi nyuma tena.
I will not go back again.
Samehe makosa yangu yote.
Nisamehe makosa yangu
Forgive my sins.
Na kuamini kutoka leo.
I
na kuamini kutoka leo
Kwa jina la Yesu Kristo.
believe from today. In Jesus Christ's name.
kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, asante
Father, thank you
kwa kumrehemu mtu huyu.
Kwa
The mighty name of Jesus Christ.
for your mercy.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila kifungo ulichofungiwa
Every bound that you, it's his binding you from now,
kutoka sasa, nafungua kifungo hicho
I release all those bounds, the traps.
na kutenga na kuzimu, kutenga na roho ya kiganga,
I separate you from hell. I separate you from the witch doctors.
na kufungulia njia zako.
I open your path.
Naita baraka zako, naita mke wako, naita uzao wako, naita baraka zako zisizuiliwe tena kwa jina la Yesu Kristo.
I call your blessings. I call your wife. I call your children. I call your blessings. They should not be blocked ever again. In Jesus Christ's name, amen.
Amen. Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nilikuwa nakodisha kanisa, watu waliondoka. Sasa hivi sina hata mtu wa kuja kukodi kwangu. Baba, naomba nisamehe. Baba, naungama dhambi zangu, sitaka nirudie, mke wangu arudi.
The man is confessing his sins.
Mke wangu nampenda sana, arudi. Familia yake nisamehe, familia yake nisamehe, mke wangu tulikosana.
Basi inatosha baba, asante. Asante. Barikiwa.
Glory to God.
Kutoka sasa,
From now,
Bwana Yesu, naomba utume malaika wako wamtafute mke wake mahali yuko
Lord Jesus, I ask you to send your angels to look for his wife wherever he may be, she may be,
na aje kwa mume wake.
so she can come to her husband.
Warudishe tena Bwana, waunganishe tena Bwana, kwa jina la Yesu.
Bring them back together again, Lord. We pray for reconciliation, Lord, in Jesus' name.
Amen, amen, amen.
Amen.
Nani ataniongezea 10,000 10 10 hapa? Ama 5,000 5 10?
Who can help me? 5,000 shillings, 10,000 shillings, 5,000 shillings, 10,000 shillings.
Nani anaweza kunipa 5,000 5 10? Bado 4. Asante. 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 Asante, asante. Asante, asante, asante. Asante.
Thank you.
Ni kwa sababu nataka kufanya kitu fulani hapa ambao Mungu ananiruhusu.
Because I want to do something that God is allowing me to do.
Kwa hiyo sio huruma za kibinadamu.
It's not the mercy of human.
Biblia inasema utajiri na heshima namu viko kwa nani?
The Bible says the wealth and honor is from who?
Biblia imesema
The Bible says,
kwenye kitabu cha Yeremia,
the book of Jeremiah,
nadhani sura ya 30 na ule mstari wa 17.
chapter 30, verse 17.
Kasema kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
It's because they called you desolate.
ambao wamesema ni Sayuni ambaye hakuna mtu atakayeutaka.
It's the Zion no one would want it.
Bwana anaambia atakuponya jeraha zako na mji ambao ulikuwa umeitwa magofu utajengwa tena.
God is telling me he will heal your wounds. And the land that has been called desolate, it will be built again.
Sasa my friend, napofanya ishara hii,
Now, my friend, as I do this sign,
utakapokuwa unaokota hizi fedha,
as you're picking up this money,
utajiri wako unakurudia.
all your riches is coming back to you.
Asante Baba, asante Mungu.
Asante Mungu.
Na utajiri wako unapokurudia,
Asante Mungu.
And when your riches come back to you,
uwe mwaminifu kupata mafundisho na kumsikiliza Mungu.
Nafanyaga hivyo, hata nilikuwa naenda kutoa sadaka mahospitalini kuuliza kuna wagonjwa ambao wanatakiwa kufanyiwa operation.
Hiyo haisaidii kama sauti ya Mungu haijakwambia nenda toa mahospitalini.
Amina Baba.
Watu wengi wamekosea na fedha zao zikaenda kukamatwa na maagenti.
be faithful to give to God according to his instructions.
Ukimsaidia mtu ambaye bado hajafunguliwa, amefungwa kiagenti kwa kujua au kutokujua,
When you are helping someone who is bound by the agents, knowingly or unknowingly,
ukimpa hela yako ni kama umempa uchumi wako. Zile roho zinakamata uchumi wako, nakamata nafsi yako.
when you give your money, they grab your finances. The spirit is grabbing your finances and you'll be blocked.
Na wewe uliotoa hii hela,
And the one that gave this money,
uchumi wako utaanza kuwa kama chemchemi.
your finances will become like a stream of water.
Kila hatua ambayo mtu huyu anaenda,
Every step that this man is going.
na Mungu atamfanya kwa wepesi ili kudhihirisha uungu wa Mungu juu ya wanadamu.
And God will make it so easy to reveal his presence upon his people.
Kadri ambavyo anamshangaa Mungu na kutoa machozi,
When he's sitting there and crying,
na wewe uliotoa 5,000, 10,000, ndivyo ambavyo na wewe itatokea.
and the one that you gave 5,000, 10,000,
Utakuwa unashangaa inakuwaje, isipokuwa kiburi kisipate nafasi kwako.
that's how it's going to happen to you, but the pride should not take place.
Okota hizo hela.
Pick up the money.
Okota ukiwa mwambia Mungu asante.
Pick it up when you say, thank you, Lord.
Asante Mungu. Asante Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu Baba. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kanisa hili. Asante Mungu Baba. Asante Mungu. Asante Mungu Baba. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Baba. Asante Mungu Baba. Asante Mungu Baba. Asante Mungu Baba. Asante Yesu. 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 Asante Yesu. Asante Mungu Baba. Asante Yesu. Asante Mungu Baba. Asante Yesu.
Asante kwa hayo unayotenda kama ishara ya kuwabadilisha watoto wako.
Father, thank you for all you have done as a sign to change your people.
Umebadilisha moyo wake, umekupata kukuamini wewe.
You have changed his heart, and now he trusts in you from this moment, and these blessings to be all over his children and the church, in Jesus' name.
Kutoka sasa, na baraka hizi zikaenee pia kwa watoto wako ndani ya kanisa, katika jina la Yesu. Unapochukua hizi fedha, nenda zihesabu taratibu, ujue ni shilingi ngapi, alafu natoa fungu la 10 sasa hivi,
Go and count this money and bring 10% right
Sawa Mungu.
alafu natoa na sadaka ya shukurani.
now. And you give
Asante Mungu.
Kutoka hapo majini na mapepo hawatakukamata uchumi wako tena.
Ndio Baba. Asante Mungu.
thanks. You'll take out tithe from that money and thanksgiving.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Na hii ni mihirizi tutakwenda kuichoma.
And this charm, we will burn it.